Wa dini wametakiwa kuliombea taifa ili amani iliyopo iendelee kudumu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Selina Kombani, wakati wa futari iliyoandaliwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu nyumbani kwake, ambapo amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuwahubiria amani waumini wao, hali itakayopelekea kuendelea kwa amani iliyopo hapa nchini.
Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa dini, wananchi kwa ujumla, tufanye uchaguzi kwa amani, upendo pamoja na tunawaomba viongozi wa dini waliombee taifa letu ili kipindi hiki tupite salama.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliopata nafasi ya kuhudhuria futari hiyo wamemshukuru Waziri Kombani kwa kuwafuturisha na kuwaomba watu wengine wenye uwezo kuwasaidia kufuturisha watu wasio na uwezo, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni tukio ambalo kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu tuwe na zoezi la kuwa tunawafutarisha ndugu zetu, na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba mtu anayemfuturisha aliyefunga basi anapata ujira bila yule kupunguzia yule aliyefunga. Kwa hiyo ni tukio kubwa, tukio adhimu, tukio ambalo ni mfano wa kuigwa na watu wengine inshallah.
Hii pia ndio maana ya Ramadhani. Ramadhani inatutaka watu tuwe wamoja. Ramadhani inatutaka watu tukirimiane kama ndugu yetu alivyokirimu leo.